Hizo ni kick off kama kwa mazingatio ya kanuni kwamba tutakuwa na kanuni inasema kwamba tutakuwa na michezo aina ya saa 8 mpaka saa 4. Mechi ya kwanza kwa maana mzunguko wa kwanza wa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC utaanza Agasti 15 mwaka 2022. Nitakuja kuzungumza hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 ni timu gani ambazo zitaweza kutufungulia pazia. Lakini mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi zile za 30, michezo yetu ina raundi ya kwanza mpaka 30 ndio inafanya jumla ya michezo 240. Kwa hiyo mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tutaucheza Mei 27 mwaka 2023. Kariakoo Derby kwa maana ya big match, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8, utachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili. Lakini pia tutakuwa na michezo ile ya playoff. Kama unavyojua kanuni zetu zinatoa rumu ya kuwa na michezo ile ya playoff kwa maana ya timu zile za 13 na 14 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna timu huku za championship wa pili, wa tatu, wa nne na watano na wa sita, nao pia wanakuwa sehemu ya michezo ya playoff. Kwa hiyo michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu itachezwa baina ya tarehe 31 Mei mwezi wa 5 na marudiano itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023, na michezo ile ya playoff itakayokutanisha timu za ligi kuu ya timu ya ligi kuu ya NBC na timu ile ya championship ambayo itakuwa imepata nafasi ya kuweza kupigania kupanda daraja. Wakati huo timu ya ligi kuu ya NBC inapigania kubaki ligi kuu, itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10 mwaka 2023. Ratiba kama nilivyozungumza, michezo ya ufunguzi ya raundi ya kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 15 mwezi wa 8 2022 tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Ruvu Shooting. Mchezo unaofuata utakuwa mchezo wa Namungo na Mtibwa. Tarehe 16 tutakuwa Singida Big Stars na Tanzania Prison, lakini mchezo mwingine utakuwa Polisi Tanzania na Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa tarehe hiyo 16 utakuwa ni Dodoma Jiji na Mbeya City, na tarehe 17 ambayo ndio itakuwa inakamilisha mzunguko michezo ya mzunguko wetu wa kwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal Union na KMC. Mchezo wa pili utakuwa ni Simba na Geita Gold, na mchezo wa tatu utakuwa ni Azam na Kagera Sugar. Na kama nilivyozungumza, mchezo wa mwisho itachezwa tarehe 27, itachezwa tarehe, raundi ya mwisho itachezwa tarehe 20, itachezwa Mei 10 na itachezwa raundi ya 20, raundi ya 30, sorry, itachezwa Mei 27, na tutakuwa tunafunga pazia letu, litafungwa na michezo ifuatayo. Mchezo wa kwanza wa tarehe 27 hiyo utakuwa ni Tanzania Prison na Yanga, na hii michezo yote itachezwa muda mmoja kwa ajili ya kuogopa mechi fixing ama kupanga matokeo. Kwa hiyo raundi ya mwisho kwa maana ya round 30 itachezwa kama ifuatavyo. Itachezwa Mei 27 mwaka 2023, tutakuwa na mchezo wa Tanzania Prison na Yanga, tutakuwa na mchezo wa Mbeya City na KMC, tutakuwa na mchezo wa Mtibwa Sugar na Geita Gold, tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Kagera Sugar, tutakuwa na mchezo wa Namungo na Singida, tutakuwa na mchezo wa Ruvu Shooting na Dodoma Jiji, tutakuwa na mchezo wa Simba na Coastal Union, lakini pia tutakuwa na mchezo wa Azam na Polisi Tanzania. Hii ndio itakuwa michezo ya kutufungia pazia letu Katika msimu wa 2022 2023, na baada ya hiyo michezo tutakuwa na hiyo michezo ya playoff kama ambavyo nimeizungumza kwamba itakuwa baina ya tarehe 31 Mei na Juni 3 kwa timu za ligi kuu, lakini michezo mingine kwa maana ya timu za Premier League na Champions League itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10. Kwa maana ya ratiba, naomba kuwasilisha hayo ndiyo ambayo tumewaita ndugu waandishi